Jamani, jamani, tuna mgeni hapa, hebu njoo bwana.
Mgeni mwenyewe ndo umeshikana hivyo?
Kuwa mpole mama. Relax.
Tafadhali bwana, hii maya yangu bwana.
Relax, relax, relax mama. Ngoja kwanza.
Hii maya yangu bwana.
Naenda kuweka ndani begi.
Sawa, utaweka mama, tusubiri.
Huyu nani kwani?
Sikiliza. Nilikuambia.
Mimi mke wake.
Ngoja kwanza, kijijini wameniambia nioe mke wa pili kwa sababu mimi nao tujapata mtoto. Kwa hiyo mwanamke ambaye wamenitafutia wazazi wangu ni huyu. Kwa hiyo huyu ni mke wa pili, ni mke mwenzio. Sawa mama? Kwa hiyo naomba umpokee, umlee kama mdogo wako, umpende, unamheshimu, ni ndo mke mkubwa nikwambia, sawa eh? Huyu ndo dada yako, sawa? Umkaribishe mke wangu. Mambo mengi, kuna kazi nyingi za kufanya, atakusaidia na kufanya shughuli zingine za nyumbani. Sawa. Sasa mimi, unasikia mke?
Abe mume wangu.
Okay, huyu ndo mke mwenzio, sawa? Baby, mimi ngoja mara moja nimesahau nichukue vocha, ni taarifa kijijini kwamba tayari umeshafika nini? Umeshafika.
Haya baby.
Mpe taratibu za nyumbani na mazingira, mambo yaende vizuri, sawa?
Haina shida mume wangu.
Eh, mke wangu, bahati mbaya tujapata mtoto, tufanyeje sasa?
Haina shida baba, naomba uende urudi sasa hivi.
Mkaribishe mke mwenzio. Sasa hivi nachukua vocha.
Usichelewe uko dukani.
Okay.
Unatoka. Karibu sana mdogo wangu. Jisikie huko nyumbani kabisa. Yaani kuwa na amani, hapa ni nyumbani kwako.
Asante sana. Yaani mimi walivyoniambia tabia yako. Yaani walisema una tabia mbaya. Walisema yaani wewe mchafu. Lakini naona ukuta wewe msafi, kwanza wewe mkarimu, umenikaribisha vizuri, tunaendana na kashapu kidogo, japokuwa nimekuzidi mimi kidogo, ila tunaendana hivyo hivyo.
Hayo ni ya walimwengu tu.
Kumbe wewe mkarimu sana.
Unajua binadamu ndivyo walivyo, sawa? Na huwezi kumzuia mtu kuongea. Kwa hiyo acha aongee anachojisikia yeye. Wewe yako yanakuendea. Umeona? Kwa hiyo ulimwengu ndivyo walivyo, lakini Mungu anashuhudia mimi sina tabia hizo. Karibu sana utaishi na mimi humu ndani, utanielewa tu jinsi nilivyo. Katika yote hayo ulioambiwa mdogo wangu, sina hata moja, ila nina hili kubwa.
Moja.
Mimi nanyonya damu za watu tu, hususan watu kama wewe.
Haya.
Unaenda wapi? Kaa relax mama. Kaa.
Nipe begi langu wewe. Nyonye nani damu?
Mdogo wangu unaenda wapi? Njoo. Alafu unakuja muda mwafaka leo ndio tunakutana sasa wana kikundi wote kwa ajili ya shughuli hiyo. Twende ndani.
Yaani wewe sitaki.
Twende bwana. Wewe hutaki ndoa?
Sitaki ndio. Ndio maana uzai watoto wanazidia na bidhaa tumboni wanakufa. Kamnyonye mume wako damu. Nyonye.
Yaani unachukulia maisha rahisi rahisi tu, nyumba nzuri kama hii, gari nzuri kama hili, jeep tena bado jipya nimehaswa na mume wangu, wewe uje tu toke kijijini huko tu. Mume wangu, mume wangu uje ule tu mali zangu kirahisi rahisi hivi. Allah.
Lead up, got me thinking, babe. Tell me if you with it, 'cause I'm with it, babe. I haven't heard from you in a minute, babe. Just tell me what to do and I get it, babe. Gucci and Parker,